Wa ta'ala hamuongozi aliyemuongo kafiri. Hebu hii aya itizame vizuri, tizame vizuri hii aya. Hoja wanaohitaji washirikina wa mwanzo kule aliyokwenda kuwalingania Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraish, walikuwa wakisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah.
Bismillah.
Kwa hivyo yataka tuelewe kuwa walikuwa wakimwabudu Allah. Fahamuni vizuri, walikuwa wakimwabudu Allah lakini wakimshirikisha. Nini maana ya shirki? Maana yake wamwabudu Allah pamoja na wengine, ndio maana ya shirki hiyo. Isingeitwa shirki isipokuwa wamechanganya vitu viwili wakashirikisha. Mfahamu sisi tunazungumza. Kwa Makuraish walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakiabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala vinginevyo, ndio maana ikaitwa shirki. Shirki ni kufanya vitu viwili, kuabudu vitu viwili. Kwa hawa wakawa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na waabudu na wengineo wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaitwa washirikina. Tuna vizuri hapa? Taib, shirki yao hapa nini hapa? Nani anaelewa shirki yao nini? Allah asema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kwa shirki hapo yao nini hapo? Ha? Waomba kupitia, sio? Ndio ile tawassul ya makhurafi hao. Mimi nawaulizeni, kuna tofauti gani hapa baina hawa wanaozungumza wa Mambrui na Lamu na huku kwetu Mombasa na Malindi na hawa wanaozungumza ushirikina kina Abu Jahl na Abu Lahab? Ahlif lakum wallahi hakuna tofauti. Hakuna tofauti kabisa. Hawa waomba kupitia kwa Lata na Uzza na Manata, na hawa waomba kupitia kwa fulani na fulani na fulani, sijui nani hao wanaojua wao. Kila mji una wao, na kule Mackinnon Road na wapi, wote hao wanachokifanya ni shirki, yaitwa shirk. Allah hapa sema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun. Mwanzo wakawaita ni waongo, katika madai yao hawa ni waongo. Allah hajajalia watu wakati na kati baina yake yeye na waja wake, wawe watu watapitia kwao katika kuomba, na hawana haya, hutoka mpaka wakajirikodi kwenye mavideo, twatoka kutawasali, yani wasema twatoka kufanya kama alivyofanya Abu Jahal bila ya haya. Na maskini kuna awam hawaelewi kabisa, wengine wameng'ang'ana kwa taasub tu ile aliyokuwa nayo, hawaisomi Qur'an wakaizingatia. Kuna maneno makubwa amezungumza Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sharitu moja, nimesikia akizungumza masala haya, akasema mimi nazungumza hili neno naogopa kuna watu waishi katika huu ulimwengu wakijiona ni Waislamu, kisha kesho wakakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Wewe wajiona waishi ni Muislamu, kumbe wafanya mambo yanayouchangua ule Uislamu wako, ikawa ni sababu ya wewe kuwa mushrik, na wewe wajiona ni Muislamu, kesho ukaenda ukakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Hili ni lazima lizungumzwe, liwekwe wazi bila ya kumuogopa yoyote. Hati sijui akivaa kishali hivi akifanya fanya hivi, vaa shali, vaa kilemba kama tairi ya tuktuk, tutakwambia hii ni shirkun akbar ya kutoa katika Uislamu. Chunga, usiingie hapa. Eti naomba nitapitia kwa huyu aliyezikwa hapa, kisha yeye ndo atanifikishia kule mbele. Hayo ndiyo waliozungumza hapa washirikina, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Walikuwa wakisema sisi ni watu wa dhambi, sisi ni wakosi, hawa ni mawalii. Na si hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya watu wa Nuh. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Na hawa watu hao waliotajwa hapa ni watu wema, eleweni. Kwa maneno ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, amewaita hawa ni watu wema. Na watu wa Nuh wale aliyotumilizwa kuwalingania, akawalingania miaka 1000 kupungua 50, 950, awalingania kuacha kuomba kupitia hawa. Msiombe kupitia hao watu wema. Yani sijui Watu waona Nuh alikuwa yuwacheza karne 9.5 kufanya mchezo hivi. Kisha leo azuke mtu akwambia mimi nitaka dalili ya Qur'an na Sunna kuwa haifai kuomba maiti. Subhanallah, yani mtu ana akili timamu aweze kusema maneno kama hayo? Tena wasema wazi bwana, kuomba maiti. Ndio. Hii kali sana. Law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha, laiti kuwa Allah subhanahu wa ta'ala angetaka kuwa na mtoto basi bila shaka angeteua na kuchagua amtakaye katika aliyewaumba. Subhanahu huwa Allahu alwahidul qahhar, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na hayo. Yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala mmoja, mtenda atakalo, mshindi subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu juu ya waja wake. Almawdhi'u as-sadis, sehemu ya sita ambayo.